Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Naam, ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mda wako Hot Chamber? Hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inakuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote zinazo hit, zinazo trend kwa namna moja au nyingine, hasa zinazowazungumzia mastaa wetu, watu maarufu, viongozi wetu wa nchi na vitu mbalimbali vya namna hiyo watu tunavizungumzia sana kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia celebrities wetu, current issue, breaking news, huwa zote tunakupatia kwa wakati tofauti tofauti. Lengo tu ni kuburudisha wewe, kukuelimisha kwa namna moja au nyingine. Unajua tunapotoa hizi habari kila mmoja na mapokeo yake, always huwa anasema. Kwa kuna mmoja kwa upande wake kitamburudisha, kuna mmoja kwa upande wake kitamuelimisha, kuna mwingine pia kwa upande wake kinaweza kikamfundisha kwa namna moja au nyingine, kutokana na yeye vile anavyopokea na kuisikiliza. Kila mtu ana mapokeo yake, na sio kwenye habari tu, hata kwenye kitu chochote kile, kila mtu ana aina yake ya mapokeo. So muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na Wema Sepetu. Hapa nikimzungumzia Wema Sepetu, wengi sana watakuja na picha ya Wema Sepetu. Sasa ni kitu gani ambacho Wema Sepetu anataka kuzungumzia kwa siku ya leo? Kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amepoa sasa hivi, ana skendo kihivyo, kwa sababu ameshajitoa kwenye hizo habari na alisha hapa hatofanya tena ushenzi, hatorudia tena kufanya vitu kama hivyo. Ndio maana siku hizi hazungumzi, na najua kabisa, I mean, tunafahamu kwamba issue ambayo ilimpa more trending, ilimpa headline sana kwenye midomo ya watu na kwenye vitu mbalimbali ni ile issue ya kuhusiana na yeye pamoja na future husband. Ndio issue ambayo ilifanya Wema Sepetu apate kuzungumziwa sana kwenye midomo ya watu, lakini vile vile kwenye magazeti na vyombo vya habari vingi, kutokana na kwamba alienda kinyume na cha sheria za nchi yetu na hata kufunguliwa mashtaka mahakamani, na mpaka sasa hivi kesi yake bado haijaisha, ila tu alipata msamaha na kuendelea kufanya kazi zake, maana alifungiwa kabisa hata kufanya kazi yake ya filamu, kuposti picha aina yoyote. So Wema tunayemzungumzia sasa hivi ni Wema ambaye kidogo amebadilika. Though kuna skendo ambayo juzi kati ilikuwa inamhusisha yeye pamoja na yule Diana Kimari, yule ambaye ni mwigizaji pia, kipindi kile alikuwa anapenda sana kuigiza na Lulu ama Elizabeth Michael. Ni kwamba walikuwa wanahusishwa kwamba ni kama wanatoka hivyo na mahusiano ya jinsia moja, kutokana na ule ukaribu ambao walikuwa sana nao watu hawa, mpaka mama akaja juu akaongea mengi sana kuhusiana na yeye, akasema mwanangu sijui ni nani. So ni vitu vingi sana vilizungumziwa na wengi sana wakapata kusikia, akahusishwa hadi na yule Kenneth, anajiita Kenneth Sepetu. So ni mengi sana yamezungumzwa, lakini right now nataka nikupe kitu kipya kabisa ambacho huenda umekisikia tu juu juu au haujapata kukifahamu kwa undani. Basi mie na kusogezea history kuhusiana na Wema Sepetu. Kuna mtu fulani hivi amejitokeza na kusema kwamba yeye yuko tayari kuoana na Wema Sepetu na vile vile kumsaidia kupata mtoto. Na kama tunavyokumbuka historia yake ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa na tatizo la kusaka mtoto kwa muda mrefu sana, na amekuwa anapondwa sana kwa maneno mengi ya kashfa. Amekuwa akisemwa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba imekuwaje, kimeenda kimerudi, kwa nini Wema hivyo na age imeenda, kwa nini apate mtoto? Watu wanasahau kwamba haya mambo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. So mengi sana Wema amekuwa akielezwa kwake kuhusiana na issue yake ya kukosa mtoto. Sasa kuna mwigizaji mmoja hivi, Baada ya mwigizaji Wema Sepetu kusaka mtoto kwa muda mrefu bila mafanikio, sasa hatimaye mpiga picha kutoka kiwanda cha Bongo Movie ni maarufu kama Faridi Uwezo, yeye amejitokeza na kuapa kabisa kumzalisha star huyo endapo tu atakubaliana kuoana naye. Ni siku za karibuni tu hivi huyu Faridi Uwezo alifanya kama kufanywa interview fulani hivi na vyombo fulani vya habari, na amejibu ya kutokana na vile mtazamo wake, na amedhamiria yeye kufanya hivyo, na endapo tu kama atamkubali. Sasa sijui tayari ameshapeleka proposal zake kwa Wema Sepetu au ni vipi. So baada ya mwigizaji huyo bei mbaya huyo Bongo Movie Wema Sepetu kusaka mtoto kwa muda mrefu, kidume cha mbegu amejitokeza yeye na kuapa kumzalisha star maarufu pia kwa jina la Tanzania Sweetheart. So historia inaonyesha kwamba Wema kwenye nyakati tofauti amekuwa katika uhusiano na wenzi kadha wa kadha. Hata Diamond Platnumz pia alishawahi kudate naye akionyesha nia ya kupata mtoto, lakini ilishindikana, na mpaka juzi kati ikaonekana kwamba ameenda nchi fulani hivi ya nje, then alivyorudi akaonekana ameslimu, yani body yake imebadilika, muonekano wake umebadilika, watu wakasema ametoka kukatwa utumbo Kwa ajili ya hilo tatizo lake kukosa mtoto, lakini wengine wamesema ametoka kupunguza mwili kwa sababu alivyoenda, yani jinsi alivyokuweko, alivyoenda na alivyorudi ni vitu viwili tofauti, na mpaka sasa hivi hope wengi sana tunaona mabadiliko katika mwili wa Wema. So ni mingi sana imefanyika na mengi sana yameongelewa. Kuna wakati alipokuwa na uhusiano wa star wa Bongo Flava Nasib Abdul, iliripotiwa kuwa na mimba, lakini baadaye ikadaiwa kuchoropoka. I don't know kama ilichoropokaje, unajua. Sasa ukitaka kumfahamu huyu mtu ni nani ambaye amedai kwamba yeye anaweza akafanya hivyo. Huyu bana anayetajwa kuwa ni mpiga picha na mwongozaji wa mwigizaji wa Bongo Movie Faridi Uwezo, katika vyombo fulani hivi vya habari vimetueleza kuwa Faridi na Wema ni marafiki wa karibu kwa muda mrefu, lakini Faridi amekwenda mbali zaidi kutaka kuoana na star huyo wa filamu. Unajua, kutaka kuoana na star huyo wa filamu ambaye alifahamika sana au ambaye alijizolea umaarufu sana kwenye ile movie ya A Point of No Return aliocheza pamoja na marehemu Steven Kanumba. Sinema hiyo ndio ilikuwa chanzo cha wawili hao kuanzisha uhusiano wa kimapenzi ambao baadaye ulivunjika na Wema kuingia kwenye mahusiano na nani, na huyu Jembe Ismail anayefahamika. So ni mengi sana ameeleza kwamba Faridi ana nia ya kumuoa Wema na ameshasema mara nyingi kuwa lazima amuoe. Akieleza hivyo na kuongea mara nyingi hata kwenye mitoko huwa wanakuaga pamoja. Mkifuatilia kwa undani zaidi unaweza ukaelewa. Lakini vile vile Faridi alipobanwa akaamua kufunguka na kusema kwamba na kueleza hisia zake na kudai kwamba hayo maneno aliyofungukia bila kumuonya ni maneno ya kweli kabisa, na kusema kwamba katika hili mimi nitakuwa mkweli kabisa, nampenda sana Wema kwa moyo wangu wote na nipo tayari kuishi naye. Mimi sio kama watu wengine walongolongo, nataka kupeleka barua kwao, nitoe na mahari, ni muoe jumla. Siwezi kusema uongo mwezi huu wa Ramadhani, nia yangu ni ya dhati kabisa. Hayo ni maneno yake kwamba akasema hawezi kusema uongo kwa ni mwezi wa Ramadhani na nia yake ni ya dhati kabisa. Kuna wakati aliwahi kumwambia lengo lake akachukulia poa, akanijibu tu inshallah, lakini ukweli ndio huo, nipo serious, nataka hili, yani katika hili, yani alisema Faridi Uwezo amesema hayo maneno mimi ameyasema yeye kwamba yuko serious katika hili. Lakini vile vile amesema kwamba ameshasikia mengi kuhusiana na Wema, ila hana shida nayo. Anachojua yeye ni kwamba anampenda na akimkubalia kweli basi atamuona kuzaa naye watoto. Hayo mambo mengine skendo na historia fulani, historia mbalimbali, yeye hana haja nayo kabisa. Anajua kabisa kwamba amepitia mengi, ameandikwa kwa mengi, yapo mengi ya ukweli na mengine ya kutunga, lakini kwake sio hisho. Anachoangalia ni moyo wake ulivyosema dhidi yake. Kwa kweli amesisitiza kwamba anampenda. Na akasema kwamba ngoja aweke mambo yake sawa, apeleke posa kwa mama yake. Akikubaliwa basi kinachofuata ni mahali na kuvuta jiko lake ndani. Hayo maneno yote ni ya Faridi Uwezo. Lakini kwa upande wake Wema Sepetu alivyofuatwa na kupigiwa simu na kuambiwa kwamba bwana Faridi Uwezo amesema hiki na hiki na hiki, yeye akionekana tu kucheka na kusema kwamba jamani, huyu Faridi Uwezo ninayemjua mimi, labda anatania, anataka kunioa mimi, hawezi kufanya hivyo bana, ngoja tuone. Alisema hivyo yani, huku akiendelea kucheka kwenye simu, then simu ikakata kwa style hiyo. So kutokana na haya maneno ala ambayo ameyasema Faridi, naonyesha kabisa na kwa kiasi fulani hivi ana userious na ni mwanaume ambaye kidogo yani amedhamiria kufanya hili jambo, na amesema maneno ya watu waliopita, kwa sababu tunajua Wema ni mtu wa skendo. Ni mara ni mengi sana yameongelea kwake, star yote lazima azungumziwe sana. Mengi sana Wema amezungumziwa, mengine mabaya, hata ukisikiliza hivi unasema jamani, Wema huyu kwa nini amekuwa hivi, kwa nini amebadiliki na vitu vingine kama hivi. So yeye anasema kwamba ni mengi yamezungumziwa kwake, lakini hajali, anachotaka tu ni yeye kumkubalia. Na mara nyingi sana amekuwa akipeleka proposal zake akimwambia Wema mimi nakuhitaji, lakini alikuwa yani anaona kwamba kama ni utani, huyu mtu hayuko serious kwa namna moja au nyingine. Unajua mnavyokuwa kwenye kazi au ambao yani au mmekuwa kama marafiki mliozoeana, mkiongea kitu cha serious mtu anajua kama still ni jokes, yani kwamba huyu anatania, hajaweka userious wa aina yoyote. Na ndio maana hata Faridi alivyopeleka maombi yake kwake anaona kama ni utani tu, akasema inshallah basi Mungu akipenda au ni vipi basi itakuwa hivi, ila ni kwamba amejibu tu kiutani utani kutokana na mapokeo yake yeye alivyokuwa, ila ameamua kudhamiria kabisa. Amesema amedhamiria, anachotaka ni kwenda kuongea na mama tu mzaa chema, unajua, na kuweka mambo sawa. Atakapomkubalia tu basi ataenda moja kwa moja kupeleka mahali, then process za ndoa zitaendelea. Yeye hakutaka tu kuzaa naye hivi kabla ya ndoa, ila amesema anataka amuoe, then hayo mambo ya mtoto atapatikana huko huko juu juu, unajua. So ni mambo ambayo Ni story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ni story ambayo inavuma. Kama hujapata kusikia, basi mimi nimepata tu kukudokezea kwa uchache yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Wema amehangaika muda mrefu sana, Wema ni wengi sana wamemsema kwa namna moja au nyingine, huku yaani hatujui au watu hawajui ni nini mpango wa Mwenyezi Mungu kwake, kwa sababu hilo jambo ni la majaliwa jamani. Watu wengi sana wanahangaika kutafuta watoto, watu wengi sana wanahangaika kwenye mambo hayo, lakini wamekuwa hawazungumziwi, sio hawaonekani, sio ni vipi, huyu ndo star kama kioo cha jamii amekuwa akizungumziwa sana, na naamini sio yeye tu, kuna hata mastaa wengine pia wana tatizo hilo, lakini hawazungumziwi. Huyu dada amekuwa akizungumziwa sometimes mpaka kwenye mitandao ya kijamii anakuwa ana panic, watu wengi wanamsema mpaka anaongea maneno ya kashfa kutokana na kwamba yeye mwenyewe anaumia na hapendi, na sio kuwa anadhamiria kufanya hivyo, la ni kwamba ndio hivyo, yani imeshatokea. Lakini kwa upande wake huyu ameamua kumfuta machozi na kuona kwamba hilo tatizo kama linaweza likaisha akiwa na yeye linaweza likasovika, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna anayejua chanzo, yani sababu ya yeye kukosa mtoto ni nini. So na mambo ndo kama hivyo, na kama unavyojua Wema Sepetu kidogo age yake nayo imeenda, hatuwezi kujua kama anatarajia naye kuolewa au ni vipi, la huyu bana kajitokeza na kusema hivyo kwamba anahitaji kumuoa Wema Sepetu. Unahisi mtazamo wako nini? Unahisi Faridi Uwezo yuko serious kweli au naye anatafuta kiki tu kwenye mitandao ya kijamii? Basi nakuachia uhuru wa kudrop comment yako, nini mtazamo wako kuhusiana na hii habari, lakini vile vile na like pia, na kama haujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia updates zetu mbalimbali kila wakati. Usisahau kushare pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.